Napenda kutoa wito kwa wataalamu wa afya kuimarisha usimamizi wa utoaji wa huduma za chanjo kwa kipindi chote cha kampeni na baada ya kampeni. Leo tarehe 18 mpaka 21 tunazindua kampeni ya chanjo ya matone ya polio. Lakini hatujasimamisha utoaji wa chanjo nyingine kwa sababu watoto bado wanazaliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wa afya, utoaji wa chanjo kwa ajili ya surua na rubela uendelee. Utoaji wa chanjo ya penta kwa ajili ya kifua kikuu, kifaduro, dondokoo, kuhara uendelee. Lakini pia kuna chanjo ya nimonia ziendelee kutolewa, chanjo ya homa ya ini, chanjo ya saratani ya kizazi. Kwa zile chanjo ambazo tunazitoa kwa watoto ziendelee kutolewa, tusije tukarudi nyuma ndani ya hizi siku 4 tukajikita kwenye chanjo zile ya polio. Lakini jambo jingine ambalo nataka kusisitiza ni kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo tumezitoa, Dr. Ntuli yuko hapa, ni kusimamia matumizi ya fedha ambazo zimepelekwa kwenye halmashauri na mikoa kwa ajili ya zoezi hili la kitaifa la chanjo. Nakumbuka mwaka 2019 tulipata hoja kutoka Global Fund, tulipata hoja kutoka kwa CAG. Kwa hiyo nasisitiza matumizi sahihi ya fedha hizi ambazo zinatolewa kwa ajili ya chanjo zitumike kwa matumizi yaliyokusudiwa. Naamini kwamba hili ofisi ya Rais TAMISEMI mtalisimamia kwa karibu. Lakini jambo la mwisho, nirudie tena kuwasisitiza wazazi wenzangu kwamba mtoto asiyepata chanjo ni hatari kwa maisha yake na kwa jamii inayomzunguka, kwani anaweza kuambukizwa au kuambukiza wengine ugonjwa kwa kutokuwa na kinga. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anakuwa mlinzi wa mwenzake. Chanjo itakayotolewa katika zoezi hili ni ile ile ambayo hutolewa kwenye vituo vya kutoa huduma za afya katika ratiba ya kawaida ya utoaji wa huduma za chanjo. Na mimi nilimwomba sana Waziri wa Habari na Teknolojia Mheshimiwa Nape Nnauye, kuna watu walirekodi klipu ya kutaka tu kuleta upotoshaji na kuwavunja moyo watu kuhusu chanjo hii ya polio. Chanjo ni ile ile, utoaji ni ule ule, kilichomo ni kile kile, chanjo ni salama, lakini tu tunafanya linakuwa ni zoezi la kitaifa kwa sababu nchi yetu hii, aliyekuwa Ruvuma leo ambaye anapakana na Malawi, kesho yuko Tanga, kesho yuko Dodoma, kesho yuko Mwanza. Kwa hiyo watu wanasafiri kila siku ili tuilinde nchi yetu na kuifanya salama. Ndio maana tumeona ni lazima tuwe na zoezi kwa siku moja nchi nzima, siku 4 tuweze kupata chanjo ili tuweze kuikinga. Na mimi nataka kutoa rai kwa vyombo vya dola, wowote ambao wanatengeneza taarifa za kupotosha kuhusu chanjo ya polio na kuhusu chanjo nyingine, wawachukulie hatua bila kusita. Hatutakubali kuona wachache kwa maslahi yao binafsi wanataka kuiweka Tanzania nzima kwenye hatari ya kupata kinga zinazotokana na chanjo kwa sababu tu wao hawaipendi chanjo. Sisi wote hapa tumechanjwa kila aina ya chanjo, na ndio maana tupo hapa, tumepata alhamdulillah, tumeolewa, tumepata watoto, watoto wetu wanasoma vizuri. Kwa hiyo hiyo chanjo leo ituue kwa sababu gani? Mzungu akitaka kutuua sisi, si anatuua tu siku moja, anatushinda kitu gani? Kwa hiyo nitoe wito, leo tunazindua chanjo ya kitaifa, kampeni ya chanjo ya kitaifa ya polio. Baada ya wiki moja tunarudi tena kuzindua chanjo zoezi. Baada ya wiki moja tunarudi tena kuzindua hamasa ya chanjo ya uviko 19, kwa sababu bado uviko 19 upo na tumeona ukipata chanjo ugonjwa ukiupata au ukikurudia hauji kwa nguvu kama ukiwa huna chanjo. Tulitaka tufanye zote leo, nikasema hapana, hebu tujikite kwenye hii moja ya chanjo ya polio. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, nitoe rai pia kwa wananchi wote kutoamini taarifa zozote za upotoshaji kuhusiana na huduma za chanjo, hususan chanjo ya polio. Ukisikia kuna taarifa, hebu mpigie, nenda pale kwenye zahanati yako, nenda pale kwenye hospitali, muulize kiongozi yoyote, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, nimesikia hii taarifa ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo tunawaomba pia wenzetu wa TAMISEMI elimu hii kuhusu chanjo ya kuzuia polio naamini imefika pia kwa viongozi wetu wa vijiji, vitongoji na